Anakuja mwenye enzi, anakuja kwetu kutuokoa. Anakuja mwenye enzi, anakuja kwetu kutuokoa.
Ndugu zangu, tunapoingia katika kipindi cha Majilio, tunapaswa kujiuliza, je, Majilio ni nini? Majilio ni kipindi cha liturujia ya madhehebu mbalimbali ya Ukristo kama vile Kanisa Katoliki, Waorthodoksi, Waanglikana na Walutheri. Kipindi hiki kinatangulia juu ya uwepo wa sherehe ya Noeli na kuanza mwaka wa liturujia. Kinaweza kudumu kati ya siku 22 na siku 40. Jina lake kwa Kilatini Adventus, maana yake ujio wa Yesu Kristo. Lakini jina la Kiswahili ni sahihi zaidi kwa sababu linadokeza kuwa ujio wa Yesu ni kwa ajili yetu na kuwa alikuja zamani na anakuja kila siku na atakuja kwa utukufu mwisho wa dunia. Kwa nini tunaiita Majilio? Majilio katika maisha ya binadamu. Sisi binadamu hatuwezi kuishi daima katika hali ile ile bila ya matazamio. Hasa kijana anatarajia mambo mapya tena mema, hivyo tunajitahidi kuyapata. Asiyetazamia chochote amevunjika moyo, hana hamu ya kuishi. Lakini matazamio ya kibinadamu yakimfikia mtu hayamridhishi moja kwa moja. Kristo tu ndiye anatizama hamu zote kwa kumkomboa kutoka unyonge, na Majilio yanatukumbusha kila mwaka matarajio ya kweli, na hivyo yanaamsha hamu ya kuishi kwa bidii ya kiroho. Je, Wakristo tunatambua Majilio katika kanisa la Roma? Katika mwaka wa liturujia ya kanisa la Roma, sherehe ya Noeli inaandaliwa na kipindi cha Majilio ambacho kina mambo mawili. Kinakumbusha mwana wa Mungu alivyotujilia mara ya kwanza, na papo hapo kinatuandaa kumpokea atakapotujilia tena siku ya mwisho. Kufuatana na hayo, Majilio yana sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza hadi tarehe 16 Disemba kinahusu zaidi kurudi kwa Bwana. Siku 8 za mwisho kinatuelekeza moja kwa moja kuadhimisha kuzaliwa kwake. Ndugu zangu, kipindi cha Majilio ni kipindi cha toba, kipindi cha kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana. Katika kipindi cha Majilio tunaadhimisha tumaini la Israeli lililotimizwa Yesu alipokuja katika unyenyekevu wa umbile letu. Pia tunangojea arudi kwa utukufu. Kama alivyotekeleza ahadi mara ya kwanza, atazitekeleza pia mara ya pili, ingawa kwake miaka 1000 ni kama siku moja tu. Bwana anatujilia mfululizo kifimbo katika sakramenti, hasa sakramenti ya Ekaristi, na katika maisha ya kila siku kwa njia ya matukio ya watu, hasa maskini. Basi Wakristo tunapaswa kuwa tayari daima kumpokea ili siku ya mwisho tumtamaraki naye atukaribishe kwenye uzima wa milele. Wakristo tunapaswa kumwomba aje kutukomboa, yeye aliye tumaini letu. Katika safari ya Majilio, watu watatu wanatuongoza tukutane na Yesu. Wa kwanza ni Isaya nabii wa tumaini na mwenye kipaji cha kutokeza matazamio ya binadamu na kumhakikishia atatimiziwa na Mwokozi. Wa pili ni Yohani Mbatizaji mwenye kuhimiza toba, kwa kuwa tunapaswa kupindua maisha yetu ili tukutane vema na Kristo. Watatu ni Maria, bikira aliyekuwa tayari kumpokea Masia kwa upendo na katika kushirikiana naye katika kutimiza mpango wa wokovu. Je, Wakristo tunawafuata hao? Tukiwafuata hao watu watatu, tunaweza kujipatia maadili yale yanayotuandaa kumpokea Mwokozi anapotujilia. Hayo ndiyo matunda matatu maalumu tunayotarajiwa kuyachuma wakati wa Majilio. Moja, kukesha katika imani, sala na kutambua ishara za Bwana kutujilia katika nafasi yoyote na maisha na mwisho wa nyakati. Pili, tunaongoka kwa kufuata njia nyoofu. Na tatu, kushuhudia furaha inayoletwa na Yesu kwa kuwa na upole, uvumilivu kwa wenzetu, kwa tumaini la kuwa bidii zetu zinawahisha ufalme wa Mungu wenye heri isiyo na mwisho. Na nne, kutunza unyenyekevu kwa kufuata mifano ya maskini wa Injili ambao ndio walimpokea Mkombozi. Nawatakia maandalizi mema ya kumpokea Bwana wetu na majilio mema. Mwandaji ni Rodrick Minja na msimuliaji wako ni mimi Anthony Joseph. Unaweza kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube Mwangaza Digital, Instagram Mwangaza FM. Tumsifu Yesu Kristo.
Anakuja mwenye enzi, Anakuja kwetu kutuokoa. Anakuja mwenye enzi, anakuja kwetu kutuokoa. Itengenezeni njia yake, njia yake, njia yake, yanyosheni mapito yake. Itengenezeni njia yake, njia yake, njia yake, yanyosheni mapito yake.